Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rukia Ibrahim, natokea Mtwara. Nimekuja kutoa ushuhuda kupitia huyu hapa mwanangu.
Ndio.
Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na mapepo tangu na 2018.
Ndio.
Alikuwa darasa la pili. Alipopatwa na mapepo akienda shuleni anadondoka. Kila akienda shuleni anadondoka. Walimu wakamrudisha wakasema mfanyieni kwanza tiba mpaka apone arudi shuleni. Tumehangaika kwa miaka yote, tumeenda kwa waganga, hospitali imeshindikana. Mwaka jana nikajiunganisha na maombi kupitia madhabahu hii ya Mwamposa. Tulipotumia maji na mafuta kupitia maombi ya saa 3, mwanangu nilipokunywa yale maji akatapika msumari, mfuniko tu.
Ndio. Mwanao ulipotumia mafuta,
Nilipotumia mafuta na maji, msumari, mfuniko, nywele na wembe,
msumari na mfuniko, hivyo vyote.
hivyo vyote ametapika live. Watu wote tuliokuwa pale kwenye maombi tuliviona.
Ndio.
Baada ya kutapika tukaendelea na maombi mpaka mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 28. Baada siku ya kula keki tukajiunganisha na maombi tukiwa Mtwara.
Ndio.
Akatapika tena kucha, wembe na nywele. Tangu atapika hivyo mwanangu hajadondoka tena.
Hajadondoka tena.
Hajadondoka tena. Nashukuru madhabahu hii kwa kumtendea mwanangu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Alikuwa anafanya nini jamani? Anadondoka. Anadondoka tena.
She was fainting. Is she fainting?
Amedondoka tena.
Did she faint again?
Sasa kudhihirisha hivyo vitu vimetesa maisha yake. Baada ya hivyo vitu kutoka, hakuna kudondoka tena.
After those things went out, she's not fainting again.
Mama alikuwa anaanguka kifafa.
Alikuwa anaanguka na anazima kabisa mapepo, hata shule hajasoma, hata kusoma hawezi.
Baada ya kutoa hivyo vitu,
Baada ya kutoa vile vitu hajadondoka tena.
Today,
kama kuna watu waliweka vitu ndani ya watoto wako vinatoka.
if there are people who put things in your
Kama waliweka mtoto wako ndio jalala lao la takataka, vinatoka.
children's body, if they put your children as the trash can, they are coming out.
Kwa jina
The name of Jesus.
mama, mtoto wako amepona.
Mtoto wangu amepona kabisa. Lakini tunaishi Mtwara.
Mnaishi wapi? Nani mtenda miujiza? Binti, umefurahi? Nani amekuponya?
Nimefurahi. Yesu.
Hata kusoma hajasoma.
Hajasoma kabisa, hajui hata kuandika wala kusoma. Maana ilishindikana, kila akienda shule anadondoka.
Mnaona watu wanavyoharibu watoto wa wengine.
You see how other people are destroying other people's lives.
Binti, usilie. Usilie.
Don't cry, please.
Utarudi kusoma.
You'll go and you'll study.
Sawa? Utasoma na utajua kusoma na kuandika na utafanikiwa.
You'll study, you know how to write, and you'll prosper.
Unajua mtu kama sasa anawaza tu sasa mimi labda itakuwa ni kuolewa tu.
You know, the person will think of only being married, but you go to school.
Utasoma. Sawa? Mama, unasikia?
Nasikia,
Huyu arudi kwenye shule.
nashukuru sana.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Naachilia baraka juu yake. Giza halina nafasi juu yako. Utasoma. Naamuru haki zako zote za kusoma zirudishwe na nuru yako ikang'ae. Akili yako irudi na utasoma na kufanikiwa. Na maisha yako utajua kusoma na kuandika na utapata elimu ya kukusaidia. In Jesus name. Unaitwa nani?
Latifa.
Haya, nenda ukastawi. Mwanamke, nenda ukastawi wewe na uzao wako. Giza limeondolewa. In Jesus name. Hallelujah.